Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 57 hadi aya ya 66. Ikawa siku za kuzaa kwake Elizabeti zilipotimia, alizaa mtoto mwanamume. Wakasikia jirani zake na jamaa zake ya kwamba Bwana amemwongezea rehema zake, wakafurahi pamoja naye. Ikawa siku ya nane wakaja kumtahiri mtoto, wakataka kumpa jina la babaye Zakaria. Mamaye akajibu akasema, la sivyo, bali ataitwa Yohane. Wakamwambia, hapana mtu katika jamaa zako aitwaye jina hilo. Wakamwashiria babaye wajue atakavyo kumwita. Akataka kibao, akaandika ya kwamba jina lake ni Yohane. Wakastaajabu wote. Papo hapo kinywa chake kikafunguliwa na ulimi wake pia, akaanza kunena akimsifu Mungu. Wakaingiwa na hofu wote waliokuwa wakikaa karibu nao. Na mambo hayo yote yakatangazwa katika nchi yote ya milima milima ya Uyahudi, na wote walioyasikia wakayaweka mioyoni mwao wakisema, mtoto huyu atakuwa wa namna gani? Kwa sababu mkono wa Bwana ulikuwa pamoja naye. Neno la Bwana. Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameturuhusu kuanza kuiona siku ya kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaambiwa imefika karibu kabisa. Tuchangamke, tuinue vichwa vyetu kwa sababu ukombozi wetu umekaribia. Wapendwa, leo ni tarehe 23 ya mwezi Desemba. Tumebakiza siku moja tu tuingie katika maadhimisho hayo makubwa ya kikanisa. Na masomo ya siku hii ya leo yanatuandaa moja kwa moja kwa ajili ya kufanya maandalizi ya mwishoni kabisa, ili atakapokuja Kristo tuweze kupewa baraka, na ili tuweze kupokea baraka hiyo na tusipate laana ya kumtii Mwenyezi Mungu anayekuja kutukomboa. Wapendwa katika Bwana, katika somo hili la Injili siku hii ya leo tulilosikia, tumesikia habari za kuzaliwa kwake Yohane Mbatizaji ambaye amekuja kuandaa ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yohane Mbatizaji anazaliwa. Neno la Mwenyezi Mungu kupitia malaika Gabrieli kwa Zakaria linatimia. Aliahidiwa kwamba atapata mtoto tena katika uzee, na kweli limetokea hilo. Somo hili la Injili linatuambia Elizabeti amezaa mtoto mwanamume, na hata imefikia sasa kipindi, imefika wakati wa kumtahiri mtoto na wanampatia jina kadiri ya utaratibu na mila na desturi za Waisraeli. Wao walitarajia pengine angepewa jina Zakaria ambalo ni jina la baba yake, lakini badala yake wakashangaa anapewa jina Yohane. Ni jina hilo ambalo malaika alimwambia Zakaria ataitwa Yohane. Mama anasisitiza ni Yohane. Wakafikiri pengine mama anakosea au mama anakengeuka. Wakamwashiria pia baba yake Zakaria ili na yeye ataje jina la mtoto, na kwa sababu alikuwa bubu, naambiwa wamempelekea kibao, akaandika pia jina lake litakuwa ni Yohane. Kile kile ambacho malaika alimwambia afanye anakitimiza. Lakini hapo hapo tunaambiwa baada ya kufanya hilo, mdomo wake ulikuwa bubu, akafunguka, akaanza tena kuongea. Wapendwa, tunapomtazama Yohane Mbatizaji anayezaliwa, tunatazama mwanzo wa enzi mpya kabisa ambazo Mungu anazitengeneza.
Enzi mpya kabisa ambazo zinakuja kuletwa na Yesu Kristo anayekuja kuzaliwa. Huyu Yohane Mbatizaji kama mtangulizi anaanza kuonyesha ishara na viashiria vya ubatizo anaoleta Yesu Kristo. Viashiria vya ubatizo. Tukitazama katika somo hili la Injili, tunaona anazaliwa mtoto kama vile ambavyo na sisi tulizaliwa na kama vile watoto wetu wamezaliwa. Lakini sivyo tu, bali baadaye wanamtahiri mtoto. Kutahiriwa ni mila wa Israeli, lakini ni mila ambayo kanisa pia limechukua. Ni mila ya kumwingiza mtu katika jamii fulani, kutahiriwa. Ni mila ambayo kanisa tafsiri yake leo hii ni kumwingiza mtu katika ubatizo. Ubatizo unatuingiza katika tohara ya kiroho. Tunatahiriwa. Katika ubatizo tunaingia kwenye tohara ya kiroho na tunafanywa kuingia kwenye jamii ya watoto wa Mungu na watoto wa kanisa. Mila hiyo. Lakini pia kiashiria kingine ambacho tunakiona ni mtoto anapewa jina. Anapewa jina jingine ambalo litamfaa. Pia katika ubatizo tunabatiza watoto wetu na tunawapatia majina yanayofaa, sio kila jina. Ikitokea kwamba kuna jina ambalo pengine limezoeleka lakini sio jina ambalo linampendeza Mwenyezi Mungu, wala sio la mtakatifu fulani, wala hilo jina halina mfano mzuri kwenye jamii, basi nafuu kulibadilisha. Alikuwa aitwe Zakaria lakini anaitwa Yohane kwa sababu Mungu ana mpango. Ana mpango na huyu mtoto atakuwa mwandalizi wa njia ya Kristo kuja kuwakomboa watu wake. Wapendwa katika Kristo, ishara nyingine ambayo tunaiona ya enzi mpya, enzi za ubatizo, ni hiyo ishara ya huyu Zakaria ambaye alikuwa bubu, baadaye anaanza kuongea. Na hata katika ubatizo kuna sehemu ambayo mtoto anafunguliwa mdomo lakini pia na masikio yake. Ibada ya Efata. Efata maana yake funguka. Bwana Yesu aliwafanya viziwi wasikie na bubu waseme na kadhalika na kadhalika. Huyu anayekuja anaandaa njia kwa ajili ya Kristo ambaye atawafanya bubu waweze kuzungumza, atawafanya viziwi waweze kusikia neno la Mwenyezi Mungu na kulielewa na kulitekeleza, kwa kulitangaza kwa midomo yao, lakini pia kuliishi kwa matendo yao. Basi wapendwa, mtoto huyu atakuwa ni wa namna gani? Mtoto huyu anayeongelewa ni Yohane Mbatizaji. Tumeshasikia habari zake. Ni wa maajabu. Ana roho ya Eliya, amejazwa Roho Mtakatifu ndani yake. Hana woga wa kutangaza Injili, hana woga wa kumshuhudia Kristo, lakini pia ni mnyenyekevu. Anatambua kabisa yeye ni mdogo kuliko Yesu Kristo na ni mtangulizi tu. Yupo ambaye ana nguvu juu yake, amekuja kumtangaza. Basi wapendwa, kama tumesikia mbiu hiyo ambayo Yohane Mbatizaji alitangaza kipindi chote cha Majilio, leo hivi tunuie kuanza maisha mapya sasa. Imebaki siku moja tu, tusherekee maisha mapya ya kuzaliwa Kristo katika maisha yetu. Tukubali kuanza maisha mapya kweli, kama tayari tumenyosha njia zetu. Kama bado, siku hizi chache tujipatanishe na Mwenyezi Mungu, turudie ubatizo wetu, turudie maagano ya ubatizo wetu, turudie cheo chetu cha ubatizo tulichopewa, cheo cha Ukristo, ili tuweze kupata ukombozi na sio laana. Tumsifu Yesu Kristo. Niwaalike.